Na serikali imeongeza usambazaji wa mbegu zilizoidhinishwa kwa madhumuni ya kuongeza uzalishaji wa mirangi na kugeuza kilimo cha zao hilo kuwa kitega uchumi muhimu.
Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema hatua hiyo pia itabuni nafasi za ajira na kuhakikisha matumizi kamili ya kiwanja cha utayarishaji wa zao hilo.
Kiwanda cha utengenezaji bidhaa za mrangi Kenya Bisa Limited hushughulikia kati ya tani 1,000 na 1,400 za mrangi kila mwaka, licha ya kuwa na uwezo wa kusindika tani 3,000 kila mwaka. Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe anasema halmashauri ya kilimo na chakula itashirikiana na serikali za kaunti za Pwani kupanua kilimo cha zao hilo kupitia usambazaji wa mbegu zilizoidhinishwa na huduma kwa wakulima.
Alafu hao watu wa AFA ndio wakurugenzi wa hii kitu katika serikali, ndio regulator wa Bixa, na pia wamekuja hapa ndio waone ni kitu gani tutafanya sisi kama serikali, ni kitu gani tutafanya ndio ukuzaji wa Bixa uendelee. Lakini mjue ya kwamba hiyo kazi yote, hiyo mimea yote na mambo kama hayo ni ya kusaidia mtu kibinafsi, maisha, kuweza kuendeleza maisha yako, kulipa school fees, kulipa ile ingine, kulipa SHA, kulipa nini. Hiyo ndio ile kitu ya mwisho na ya mwanzo.
Kagwe amewahimiza wakulima wa viwango vya chini kujiunga na vyama vya ushirika ili wapate masoko ya mazao yao na kupata ufadhili.
Msikize vile county government itamsaidia, the extension officers vile wanamwambia, ndio muwe na cooperative ambayo itadumu, because if you have a cooperative that is weak and it has got no leadership, you might as well not have a cooperative. Mpango ni ule utaenda kuchukua pesa. Kabla hujachukua pesa, hebu kaa chini na karatasi na kalamu na hesabu, utalipa namna gani?
Kuongeza uzalishaji wa mrangi kutabuni nafasi za ajira sio kwenye mashamba pekee, bali pia katika utayarishaji mbegu, usafirishaji na mifumo ya uuzaji.